Mwelekezea mwenzangu. Msaidizi wangu atajibu.
Lakini mimi niko na swali kwenu, kuna shida gani tukiwa na ukaribu? Kwa sababu nyinyi wenyewe mwapendezwa na ukaribu wetu.
Hapana, sisi.
Asanteni jameni kwa fursa hii. Mimi naitwa Lofty Matambo, ni mtangazaji na mhariri wa dawati la Kiswahili pale NTV, na niko hapa na pacha wangu, atajitambulisha mwenyewe.
Na mpacha wake Lofty Matambo, mimi ni Fridah Mwaka, huwa anasema siku zote ukiniita nitaitika. Vile vile pia mwanahabari katika kituo cha NTV. Naam.
Kwa kawaida sisi huwa tunavalishwa na mtu na mtu mwenyewe yuko hapa. Mtu mwenyewe ni pacha wangu Kichuna. Wapo mwambie duka laitwaje?
Tuko na duka House of Kichuna. Pale unapata kila kitu, yani tunashona kama ni suti, kama ni madera, kama ni manguo nzuri, kama ni nguo nzuri nzuri. Kwa hivyo ukituona hewani tumeng'aa, basi tumeng'aa kwa sababu ya House of Kichuna.
Ndio.
Ni bidii yetu.
Sisi si Waislamu, lakini huwa tunatafuta baadhi ya siku, maana tunafanya kazi na ndugu zetu Waislamu, na kwa sababu ya heshima haswa kila Ijumaa kama hivyo tunawakumbuka kwa nguo na kwa dua. Kwa hivyo tutavaa mavalio ambayo yanaendana na dini yao, na zaidi pia tuwapigia dua, lakini tunatafuta baadhi ya siku ambayo tunafunga pamoja ili kuwasaidia ili ule mfungo uwe wa heri na uwe mwepesi kwao. Ndivyo tufanyavyo hadi siku ya mwisho. Sasa hivi tumemaliza kumi la kwanza ambalo ni kumi la rahma, na tutakuwa tunaingia katika kumi la pili, la tatu hadi tumalize pamoja nao.
La rahma.
Ndio. Kweli?
Hilo jibu, hilo swali nitamuelekezea mwenzangu. Msaidizi wangu atajibu.
Lakini mimi niko na swali kwenu, kuna shida gani tukiwa na ukaribu? Kwa sababu nyinyi wenyewe mwapendezwa na ukaribu wetu, ama vipi?
Hapana, sisi shida yetu tu ni harusi tu, tualikwe harusi.
Ni vile tu watu wanafurahia wakiwaona.
Harusi.
Hiyo ndio shida yetu tu.
Fagieni kwenu.
Okay. Na ningetaka kukuuliza Lofty, wewe na Tricky mko na ukaribu gani wewe na MC Tricky?
Na Tricky ni kakangu, Tricky ni kakangu wa karibu sana, manake tulifanya kazi pamoja katika kituo ambacho tulikuwa tukifanya kitambo, Radio Maisha, na kipindi chake wakati ule kabla ya kuondoka kwenda kwingineko alikuwa anaingia baada ya mimi.
Ndio.
Mimi nilikuwa nafanya kipindi cha Injili kinaitwa Safari Asubuhi Alfajiri, naamsha watu na neno, alafu yeye anaingia anafanya Maisha Asubuhi. Kwa hivyo pale ukaribu wetu ukawa na urafiki ukawa, tukitoka pamoja twapiga gumzo, tuingia katika mgahawa, twala pamoja, tunywa pamoja. Kwa hivyo nikija hapa katika Tricky Comedy Circuit, nimekuja kumshabikia, kumkongowea, kumshangilia na kumpa shavu ndugu yangu Tricky.
Sakete. No.
Na nafurahia sana kwa sababu mti hata mbuyu huanza kama mchicha, mbegu inawekwa, inachipuka, inamea, na baada ya kuweka mbolea katika mizizi, mbolea hii ambayo inagawanya na serikali, lakini mbolea ya uwajibikaji na kujituma, matawi huchipuka. Na naona Tricky kama tawi moja kubwa kutoka kwa Churchill, na ndio maana nimekuja hapa mimi kama mpenda sanaa, kuja kumfagilia pamoja na wenzangu, mpenda kicheko, nimekuja hapa kucheka.
Mpenda kicheko. Sasa mnaona kwa nini wanatembea na Lofty? Kwa sababu akizungumza anazungumza kwa niaba yetu sisi wawili.
Ndio. Ndio.
Umesikiaje hicho Kiswahili?
Na labda Frida, wewe kwako wewe Frida, labda je, una mtu?
Aha. Lakini mbona nyinyi mnaumbea?
Hapana, tunataka kuangalia sababu aweza kuwa na wivu labda ukitembea na Lofty, sababu kama ingekuwa wewe wapo ni wangu ningekuwa na wivu.
Mimi nimekabwa, nikakabika, lakini hayo ni mambo ya kwangu.
Aha. Kweli. Ndio.
Ehe, mambo ya kwangu siyaleti katika mitandao.
Ndio.
Mkiona kile ambacho mtaona katika mitandao mkitaka kujijazia, basi nyinyi
Kweli.
Mimi naomba kaka muulize amekabwa na nani?
jijazieni.
Umeweka bwana nani?
Fagieni kwenu.
Ndio kibwagizo hicho.
Ndio kibwagizo.
Ndio. Ndio. Na Lofty sasa, na tukiachana na labda na habari za Tricky, kuna habari zimekuwa zikitrend sana hivi jana na juzi.
Naam.
Naam.
Kuna mwanahabari wenu mmoja alivamiwa pale wakati wa
Eric Center.
Maandamano.
maandamano, na sijui kama amefika wapi na labda mambo yake vipi.
Pengine sitazungumzia kwa undani sana kuhusiana na hilo kwa sababu ni ilipofikia ni kama swala binafsi, maanake ni swala la ugonjwa, lakini naweza sema kwamba kwa sasa hayuko katika hali ya hatari. Alifaa kufanyiwa upasuaji, lakini madaktari wakachukua picha yake ya CT scan na kufikia jioni walikuwa wamesema huenda wakasema hana haja ya kufanyiwa upasuaji kwa sababu dawa zitakwenda vizuri. Zile ganga ganga za mganga zimempatia mgonjwa wetu matumaini. Kwa hivyo tunataraji kwamba atatoka hivi karibuni, kama si kesho, kesho kutwa. Na isipokuwa tu letu ni lile tu kwamba tunaendelea kuhukumu, kukashifu na kupinga vikali tukio ambalo lilitokea, Kupitia mikono ya polisi na waandamanaji mpaka akajipata pale alipo, lakini kwa sasa yuko ni
Unajua tunasema kwamba pia wanahabari si eti hawa ni maadui. Mwanahabari yuko pale kwa sababu ya kazi yake, na kazi yetu ni kwa sababu ya wewe mtazamaji. Kwa hivyo usituone kama adui, usichukue mawe utupure. Unajua vitu za machozi usielekeze upande wa kwetu. Sisi tuko pale kazini, na kama si mwanahabari basi Mkenya yote hangejua ni kipi kinachojiri. Kwa hivyo kwa Eric Center pamoja na Timon wa KTN tunawatakia kila laheri, afueni ya haraka, lakini tunawaambia kwamba wale ni shujaa katika ulingo wa wanahabari.
Naam.
Pengine si wao peke yao, kuna wengine hata katika media yetu pia wameumia.
Naam.
Mna msimamo gani kuhusu maandamano yanayoendelea?
Bosi wangu atasema.
Msimamo wetu katika maandamano ni kwamba unajua sisi ni wafanyikazi huru. Tasnia yetu ya wanahabari ni tasnia huru ambayo haifai kuegemea mrengo wowote. Tukisema tunataka maandamano yaendelee, tumechukua mrengo. Tukisema hatutaki yaendelee, tumechukua upande. Kwa hivyo sisi tutasema kwamba tutaangazia kinachoendelea. Kikitangazwa leo kwamba maandamano yamekoma, hiyo mwaiona kwenye habari. Kikitangazwa kwamba maandamano yanaendelea Jumatatu na Alhamisi, hiyo pia mwaiona kwenye habari. Kwa hivyo kwetu sisi msimamo ni kwamba tunataka uhuru wa vyombo vya habari, wanahabari waheshimiwe, waandamanaji pia nao wajue kwamba kuna wanahabari pale, wengine wanarusha mawe na pia kuna mali za watu. Lakini sisi hatutasita kuangazia, manake mamlaka ya mawasiliano CA walikuwa wameandika barua wakasema kwamba vyombo 6 vya habari vikome kupeperusha moja kwa moja ama vinyang'anywe leseni yao. Tukapiga kelele na wakaregesha, wakatupatia ruhusa kwamba tuendelee. Ni kumaanisha kwamba tumepata uhuru wa kupeperusha na ni sawa, si kinyume cha sheria kwamba tunafanya hivyo. Kwa hivyo huo ndio msimamo wetu kuhusiana na kinachoendelea nchini.
So baadhi ya wananchi wana feel kama NTV inaegemea upande mmoja. Hilo ni ukweli ama uongo?
Nafikiria kila mti wenye matunda hupigwa mawe na siku zote binadamu kama unasifiwa kulia kushoto, mbele nyuma, jiangalie wewe, labda uko na kasoro fulani. Kuchukiwa kwetu na pengine watu kusema tunaegemea ni kwa sababu ya taarifa zetu kutoka maandamano yaanze, zimekuwa ni taarifa wazi, taarifa ambazo hazifichi. Tumetoka kama majagina, tumetoka kama miamba, tumetoka kama kauli pana na kinywa kipana cha jamii bila kutisha. Kama ni askari amepatikana akipiga watu, si twamwangazia, twamtaja hadi jina na kadhalika. Nafikiri ndizo ndo taarifa ambazo tumefanya watu wakafikiria tuna mirengo yoyote. Lakini kwa nini wakati wa uchaguzi uliopita, wakati wa kampeni tulisifiwa kwamba NTV ni kituo kimoja ambacho hakina pande zozote ambacho kinaegemea?
Hakina. Naam.
Mbona sasa
Lakini ni hiyo hekima ya kusema kwamba mti wowote ulio na matunda lazima nini?
utapigwa mawe?
Na labda Lofty na Frida, hamuogopi ni maisha yenu ama sisi kama wanahabari hatuogopi maisha yetu, sababu saizi ni kama sisi ndio tunalengwa
Basi.
Walengwa.
sana, ndio.
Wanahabari tumejitolea mhanga, lakini ngoja nikwambie, usimwabudu binadamu, mwabudu Mwenyezi Mungu, na yeye mwenyewe ndo anajua kesho yako. Kwa hivyo ukijitolea, maisha yetu tumejitolea kwa sababu ya kazi yetu na kwa sababu ya kazi ya mtazamaji. Mbona tuogope binadamu? Ndiyo maisha yetu saa nyingine katika hatari, lakini yote tisa Mwenyezi Mungu anatuangalia.
Na Lofty wewe labda na ama Frida mmoja wenu tungeomba tuambie labda kwamba kuna wakati labda nyinyi wenyewe maisha yenu ishafika kuwa hatarini, labda mkapigwa mkaporwa.
Mara nyingi sana mimi niko na visa kadhaa ambazo nimekuwa nikiangazia matukio. Kwa mfano, kuna wakati nilikuwa Korogocho na Dandora, na nilishaizunguka. Mnaona jinsi mlivyonizungusha na mmenizunguka na mikrofoni, yalikuwa mapanga na nyundo. Na hatimaye makundi hasimu, kundi moja lilijitokeza na kuomba msamaha na tukaachiliwa. Nishajipata katikati mimi mwenyewe ya vurumai wakati ambapo Raila Amolo Odinga alikuwa yarudi kutoka Marekani kama mnakumbuka, akachukua barabara ya Likoni kuingia, akitaka kuingia barabara ya Jogoo Road ili kuingia Landhies Road kuingia mjini, kulikuwa na vurumai na mimi nilijipata karibu nzimie, nilifanya kumwagiwa maji ndo nikaamka katikati ya maandamano. Kwa hivyo inafika pahali pia tunazoea, tunakuwa na roho ngumu kwa sababu tusipoenda nani ataenda? Nyinyi mnahitaji habari, nyinyi wanahabari, lakini kuna raia wanahitaji.
Ndipo hapo sasa kujitolea mhanga.
Kwa hivyo lazima tujitoe muhanga.
Wanahitaji.
Ndio. Na jambo la mwisho labda tukimalizia, jambo mtaka kuambia Wakenya ni katika hali huu mgumu ambao nchi yetu inapitia.
Katika wakati huu mgumu, mimi naweza waambia kwamba tumepitia mengi kabisa kama taifa na tunaendelea kuyapitia, labda ni kipindi cha mpito. Waswahili wanasema jamii ni giza halikungi mpaka kuwe kuelekea kucha. Ikifika saa 9 alfajiri, saa 10 ndo giza la tanda. Kumbuka kwamba kunaenda kucha. Na wakati kama huo ndo unahitaji kutiwa moyo. Na moyo wangu ambao nautoa, natoa pia kama ushauri labda kwa viongozi wetu.
Tumeona katika mtandao, mimi nimekuwa mstari wa mbele kati ya wale watu watano wa kwanza kumkashifu kiongozi na mbunge wa Nyali Mohamed Ali Jicho Pevu, ambaye alikuwa mwanahabari mwenza, tulikuwa pamoja pale KTN. Leo hii anatukashifu kama wanahabari, anasema kwamba tunafanya kazi kwa kuegemea. Mtu wetu wa NTV Eric Sinta Timon wamepigwa na tear gas kabisa, tumeona na wametokwa na damu kila pahali. Anasema kwamba walikuwa wanafanya nini karibu na gari la Raila Amolo Odinga ambalo ni gari ambalo lilikuwa ndo linatoa sauti. Tumeweka microphone kuchukua sauti ambayo itakuwa ni nzuri kwenda hewani. Kwa hivyo viongozi kama hawa, mimi najitokeza bila kuogopa kwamba ndo tunafaa pia wajiangalie, na inasikitisha kuona kwamba ni mtu ambaye alikuwa mwanahabari kitambo. Kwa hivyo kwa viongozi wetu na vile vile kwa wanasiasa wote kwa ujumla na wananchi, jameni, kila kitu tufanye kwa staho. Maneno kurushiana na kadhalika si mazuri. Nafikiri, na pia tusikubali wanasiasa watutenganishe.
Alafu pia tukifanya katika hiyo hali ya stahu, pia sisi kama vijana, sisi ndio viongozi wa leo na hata wa kesho. Hii ni funzo kwa Wakenya wote. Unapoenda debeni kumchagua kiongozi, wewe unachagua kiongozi aliye na hela ama unachagua kiongozi aliye na busara na nyoyo tu zile za kusaidia watu, ama wewe ukidanganywa na 200 300 basi unasema huyu ni kiongozi. Ni funzo kwetu sisi wote, lakini yote tisa, fahali wawili wakipigana, nyasi ndio zinaumia.
Nyasi ndio muhimu.